Habari mtazamaji wa Hope Channel Tanzania popote pale unapotutazama, karibu sana katika kipindi cha Mazingira ni Uhai, kipindi ambacho tumekuwa tukijifunza masuala mbalimbali yanayohusu mazingira, namna ambavyo mazingira yanaweza kuwa rafiki na mwanadamu, lakini mwanadamu anavyotakiwa kuwa rafiki na mazingira, lakini vile vile uhusiano uliopo kati ya mazingira na sisi wanadamu. Kipindi hiki kimekuwa ni sehemu ya kutoa elimu kwa watu mbalimbali. Tumejifunza mambo kadha wa kadha kuhusiana na swala zima la mazingira, utunzaji wa mazingira pamoja na masuala yote yanayohusu mazingira. Jina langu naitwa Samuel Paul, na siku ya leo tutaenda kuwa na mada inayohusu uchafuzi wa hewa ya ndani. Tutaenda kuwa na asasi inayohusu swala zima la mazingira, Green Health. Hawa ni wanafunzi kutokea chuo cha Muhimbili ambao wameamua kukusanyika na kuhakikisha kwamba wanatoa elimu kwa jamii kuhusiana na swala zima la mazingira, na leo tutakuwa nao hapa studio moja kwa moja tukizungumza nao mawili matatu kuhusiana na uchafuzi wa hewa ya ndani. Usitoke kando ya runinga yako mtazamaji, uweze kujifunza mengi zaidi katika kipindi hiki cha Mazingira ni Uhai. Na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, kama ndio kwanza unafungulia televisheni yako, kipindi ni Mazingira ni Uhai. Kama nilivyokujuza hapo awali, nitakuwa na baadhi ya wanafunzi kutoka chuo cha Muhimbili, lakini vile vile hawa wapo katika asasi ambayo sio ya kiserikali inayohusu swala zima la kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na mazingira, wanaitwa Green Health. Leo nipo na dada Maua pamoja na Joyce. Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Karibuni sana na mjisikie mpo nyumbani. Karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Asante.
Tunapozungumzia Green Health ni asasi ambayo inahusiana na swala zima la kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na mazingira. Kwanza kabla hatujaja kuzungumzia uchafuzi wa hewa ya ndani, mnajisikiaje kuwa ni sehemu ya Green Health kama mabinti, lakini nini mnajivunia kuwepo kwa Green Health?
Asante. Green Health ni asasi isiyo ya kiserikali ambayo tumeianzisha wanafunzi chuoni Muhimbili. Asasi hii inanipa kujivuna mimi kama msichana kwa sababu nimepata nafasi ambayo ni nzuri na inanipa fursa ya kuonyesha uwezo nilionao katika mawazo, katika matendo na katika kuwezesha wananchi kuelewa namna ambavyo wanapaswa waishi na mazingira.
Maua, kwako nini ambacho unajivunia zaidi kuwa Green Health?
Kinachonifanya mimi nijivunie kuwa Green Health ni kwamba tunapata nafasi ya kuweza kuwa karibu zaidi na jamii. Ukiangalia kozi kama kozi ambayo sisi tunayo inahusiana sana sana na mazingira na afya, kwamba tunaangalia ni kwa namna gani mazingira yana affect afya za watu na ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukatengeneza au tukarekebisha mambo yaliyopo katika mazingira kwa ajili ya kuweza kuzisaidia afya zetu.
Tukibaki kwa hapo hapo kwa kile ambacho mnakifanya kama Green Health, changamoto gani kubwa ambayo mnakutana nayo? Kwa sababu mnaweza mkaenda sehemu kutoa elimu kwa watu kwamba tumekuja jamani, tunawafundisha labda moshi wa mtumba, tunajifunza leo mtu moshi wa mtumba nao umetokea wapi, na nini ambacho mnakutana nacho kama changamoto?
Changamoto kubwa ambazo huwa tunakutana nazo mara nyingi ni ile kwamba watu wengi hawana bado uelewa mambo mengi kuhusu afya.
Ukiangalia mambo mengi sana kuhusu afya na jinsi ambavyo mazingira yanavyoathiri afya zetu, ni mambo ambayo ni mambo ya chini chini, mambo madogo ambayo mbele yanakuja kuwa yanaleta athari kubwa zaidi. Kwa hiyo shida kubwa inakuwa kwamba ni elimu, watu elimu hawana. Kwa hiyo tunachojitahidi sisi ni kwamba tunajitahidi katika kuwaelezea na kuwaelekeza na kuwafikishia elimu juu ya masuala mbalimbali.
Na mtazamaji, hawa ni baadhi ya washiriki katika hii asasi ambayo sio ya kiserikali inaitwa Green Health. Ni wanafunzi tu na ni watu wadogo, vijana wadogo ambao wameamua kushikana pamoja kuhakikisha ya kwamba wanatoa elimu kwa jamii kuhusiana na swala zima la mazingira. Tunazungumzia siku ya leo uchafuzi wa hewa ya ndani. Ili iwe hewa ya ndani, maana yake kuna hewa ya nje, ndio maana tunaita uchafuzi wa hewa ya ndani. Nini tunamaanisha tunapozungumzia uchafuzi wa hewa ya ndani?
Asante. Uchafuzi wa hewa ya ndani ni uwepo wa hewa ambayo isiyo safi, hewa yenye vitu ambavyo havina usalama katika afya ya mwanadamu. Sasa tunaposema uhusiano wa hewa ya nje na ya ndani, ina maana sasa tunaenda kuongelea hewa ya ndani ya majengo ambayo tunaishi, aidha nyumbani ama maeneo ya kazi.
Sasa uchafuzi wa hewa ya ndani ni nini sasa?
Uchafuzi wa hewa ya ndani unakuja pale ambapo kuna vichafuzi vya hewa. Hewa ni mkusanyiko wa gesi. Sasa vinapokuja vichafuzi vya hewa ya ndani ndipo tunasema sasa hewa ile imechafuliwa. Sasa vichafuzi hivyo vinaweza kuwa ni carbon dioxide, hiyo ni gesi ambayo ni mbaya sana kwa afya ya mwanadamu. Kuna ozone. Pia katika hewa hiyo pia kunakuwa na chembe chembe ambazo zinakuwa kama vumbi. Sasa zile zina madhara sana katika afya zetu.
Maua, unaweza ukazungumziaje hapo?
Okay, kuhusu masuala ya visababishi vinavyochafua hewa ya ndani ni kwamba vipo vingi.
Hewa ya ndani, hewa ya ndani, yani tunapozungumza uchafuzi wa hewa ya ndani tunakuwa tunamaanisha nini kwa mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza? Uchafuzi wa hewa ya ndani maana yake labda nimechukua moshi nimeuingiza ndani, au nimechukua dawa ya mbu nimepulizia ndani, kwa ile harufu inayosikika ule utakuwa ndio uchafuzi wa hewa ya ndani, au ni nini?
Uchafuzi wa hewa ya ndani sio lazima iwe labda ni kama labda hivyo kutumia labda dawa ya mbu, lakini ingawa nayo pia ni sehemu ya vichafuzi vya hewa ya ndani. Inawezekana kwa mtu pia tuseme unatumia jiko lako ndani, au kwa watu ambao wanatumia ACs, nao pia inaweza pia ikawa ni sababu ya uchafuzi wa hewa ya ndani, kwa sababu inapotokea kama AC zile zimetumika muda mrefu bila matengenezo, inakuwa inakusanya vumbi. Kwa hiyo watu wanakuwa wanaendelea kuvuta hewa ambayo ina vumbi ndani yake. Lakini pia kwenye masuala kama vile ya jiko, kwa watu ambao tunatumia majiko ya mkaa, no, ya mkaa na majiko ya mafuta taa.
Mafuta ya taa.
Majiko kama hayo unakuta yanakuwa yanatoa moshi ule. Ule moshi nao pia una athari kwa afya, sana sana kwenye mfumo wa upumuaji. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa hiyo sasa nataka kusema ya kwamba wale ambao wana majiko ndani wanafanya uchafuzi wa hewa ya ndani, wale ambao wana AC ambazo zina muda mrefu sana, hivyo zimeanza kutengeneza hewa ambayo inakuja kuathiri afya zetu.
Ndio.
Nini ambacho kiliwasukuma nyie kama Green Health kufikiria juu ya swala hili la uchafuzi wa hewa ya ndani?
Kilichotusukuma mpaka tukafikiria hivi ni kwamba katika dunia sasa hivi jinsi ilivyo, tuna vyanzo vingi sana vya magonjwa, na vyanzo vingi ni vyanzo ambavyo watu wengi hatujavitilia maanani, na ni kama nilivyosema mwanzo kwamba ni vitu vidogo vidogo ambavyo mara nyingi vinakuja kuleta athari baadaye. Yaani vinatuachia athari sasa hivi, sisi matokeo tunakuja kuona baadaye. Kwa hiyo uchafuzi wa hewa ya ndani ni mojawapo ya hivyo vitu. Ndio maana tukafikiria tukasema itakuwa ni vizuri pia tukija tukiongelea hilo.
Tukijifunza. Joyce, wewe unaweza ukasemaje, kwa sababu ni moja ya watu ambao wamekuwa sehemu ya kuhakikisha ya kwamba jamii inajua zaidi au inajifunza zaidi kuhusiana na hii uchafuzi wa hewa ya ndani. Nini msukumo wa kuja na hiki kitu?
Mazingira ni uhai. Kama mazingira ni uhai, ina maana mazingira tunayoishi inabidi tuweke katika hali ya usafi. Sasa kuna visababishi vidogo vidogo ambavyo kwa akili ya haraka haraka huwezi ukadhani kwamba kinaweza kikanisababishia mimi athari. Aidha niko nyumbani ama niko kazini au hata maeneo yote yale ambapo tunaishi. Sasa kama tunaona kuna 90% kwa 90% za maisha ya mwanadamu anaishi ndani au anayatumia Akiwa ndani. Sasa zipo sababu ambazo yeye kwa akili haraka haraka hawezi akazitambua, lakini kwa sababu sisi tumetambua hilo na tumetambua umuhimu wa kuwajuza, kwa sababu katika hospitali yetu ya Muhimbili pale magonjwa yanayohusiana na upumuaji ni mengi. Pia hicho ndicho kilichofanya tukaona umuhimu sasa wa kulileta hili katika jamii, kwamba tutawapa elimu kwa masuala ambayo ni madogo madogo ambayo wengi wamekuwa wakiyapuuza.
Tuje kwenye vyanzo, kwa sababu tumeona hapo nini ambacho kinasababisha uchafuzi wa hewa ya ndani. Tuje kwenye vyanzo sasa vinavyoleta sasa, tunasema sasa hapa hivi vikitokea, hivi vikitokea au hivi vikikusanyika, tunasema uchafuzi wa hewa ya ndani umefanyika.
Sawa. Uchafuzi wa hewa ya ndani kuna sababu kuu mbili: mazingira ya ndani na mazingira ya nje. Nikimaanisha kwamba yale mazingira ya ndani yanaweza yakachangia kwa kiwango kikubwa sana uchafuzi wa hewa ya ndani kwa sababu ni ndani, lakini nje, ile hewa ya nje na uchafu wa nje unaweza ukaingia ndani. Sababu ya kwanza ni hewa ya nje, kama nilivyokwisha kusema kwamba kule nje panaweza pakawa na vumbi, moshi ama chembe chembe za vumbi zinaweza zikaingia ndani, hivyo ikafanya hewa ya ndani kuwa chafu.
Chafu.
Sasa tunapokuja ndani, nyumbani au kazini, kuna maeneo mbalimbali. Tukianza sebuleni. Sebule, kuna watu wanapenda kupamba sebule zao na mishumaa. Sasa ile mishumaa ina moshi, na pasipo kujua kwamba mishumaa ile ina moshi ambayo itamwathiri mtu, hawezi akaelewa. Lakini mazingira ya sebuleni pia yanaweza yakawa ni sababu, ama vumbi linalopatikana katika fanicha zetu ama maeneo yote yaliyoko sebuleni. Hiyo ni moja. Pili ni vyumba tunavyolala. Vyumba tunavyolala tunapenda kuweka dressing table. Unakuta dressing table imejaa spray, perfume, kila kitu ambacho kinamfanya mtu anukie manukato. Sasa yale katika utumiaji mwingine anapulizia nyingi sana. Nyingi sana, anapuliza, anapuliza.
Kweli.
Yeah. Sasa ile spray ama perfume ambazo anakuwa anatumia zina vitu kitaalamu wanaita VOC, volatile organic compounds. Sasa hivyo vinakuwa na kemikali kali kabisa ambapo ikiingia kwenye mfumo wa hewa lazima itasumbua upumuaji wa kawaida. Hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu ni majiko. Katika nyumba nyingi majiko yamo ndani. Tunatumia majiko ya gesi, tunatumia majiko ya mkaa, wengine majiko ya umeme na majiko ya mafuta ya taa.
Umeme, mafuta.
Moshi unaotoka pale, moshi ambao unasababishwa na mafuta ambayo tunakuwa tunatumia katika hayo majiko, inaweza ikawa ni chanzo cha hizo gesi ambazo ni mbaya katika mfumo wa upumuaji. Pili ni vile viungo, mkusanyiko wa viungo unapokuwa vingi pia inachafua hewa ya ndani.
Viungo kimaanisha labda mapishi au?
Ya mapishi. Unajua kuna ndio. Vitu hivyo vinaleta hewa ya tofauti na ile ambayo inapaswa kuwepo pale. Sawa? Ndivyo pia inaweza ikachangia nini? Uchafuzi wa hewa ya ndani.
Ndani.
Tuame jikoni, kuna bafu. Bafuni tunapenda mabafu yetu yanukie. Kuna watu wanaweka air fresheners ili kusudi bafu lako liwe na harufu fulani nzuri, lakini pasipo kujua kwamba ile kitu ina madhara katika swala zima la afya yako wewe. Kitu kingine ni uvundo. Uvundo wanaita molds. Sasa zile molds huwa zinakuwa zinajibandika katika ukuta.
Ukuta unakuta labda bafuni.
Ukuta unakuwa ni mbichi, pamekuwa pabichi sana, sasa kunakuwa na uvundo fulani. Ule uvundo unaweza ukaingia bafuni ukaona kwamba hewa ni nzito na ukaona kwamba ni kitu kidogo. Sasa ikiwa ni kwa kiwango kikubwa inaweza ikaathiri hicho kitu. Tukihama bafuni, kuna nyumba ambazo zimeendelea zina maeneo ya kufulia, kwamba ili ni eneo la kufulia peke yake. Kunakuwa na mashine za kufulia, laundry machines. Sasa zile laundry machines mara nyingi waga zinatumia sabuni ama wengine wanatumia na jiki katika kutoa madoa yaliyosugu katika nguo zetu ya. Sasa hivyo vitu vinakuwa na harufu ya kipekee yake. Ndio tunapenda nguo ziwe na marashi, lakini harufu inayokuwa ikitoka pale ama hewa inayokuwa ikitoka pale inaathiri hewa ya ndani.
Ya ndani.
Ndio.
Umejaribu kufafanua vizuri kwa undani zaidi.
Ndio.
Maua, una chochote cha kuongezea hapo?
Sio sana, ila kwamba muda mwingine hali ya hewa ya ndani inaweza ikachafuliwa. Kwa mfano, katika nyumba nyingi, nitaongelea nyumba za uswahilini, unakuta kwamba dampo linaweza likawa lipo karibu na nyumba za watu. Ile nayo pia ni sababu ya uchafuzi wa hewa ya ndani. Tena ile inakuwa inaharibu mpaka hata watu, kuna watu wengine mpaka hata wanakuwa wanapata tabu kwenye kulala. Lakini pia kama nilivyosema mwanzoni na ACs, lakini muda mwingine mabadiliko pia ya hali ya hewa yanaweza pia yakachafua Hewa ya ndani. Kama ukiwa unaishi sehemu ambako labda tuseme inatokea labda upepo kwa sana, inaweza nao pia ikasababisha kubadilika kwa hewa ya ndani.
Asante sana mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, kama ndio kwanza unafungulia televisheni yako, kipindi ni Mazingira ni Uhai. Tunazungumza hapa mawili matatu kuhusiana na swala zima la uchafuzi wa hewa ya ndani. Nipo na dada Joyce pamoja na Maua, wanaeleza vizuri kabisa hapa, na ni matumaini yangu unazidi kujifunza kila ambacho wanatueleza. Wameeleza mengi kuhusiana na vyanzo vya uchafuzi wa hewa ya ndani. Huenda kuna namna ambavyo maisha ambayo umejiwekea unaishi bila kujua ya kwamba yanakusababishia wewe kuharibu afya yako bila wewe mwenyewe kujua. Sasa pamoja na hayo, mnahisi jamii kubwa inaathirika na aina gani ya vyanzo ambayo inaisumbua sana jamii? Kwa sababu umeelezea vyanzo vingi, aina gani ya vyanzo ambayo inaisumbua sana jamii na imekuwa kwao wanaona ni kawaida, wanaona ya kwamba hiki ni kitu ambacho tumezoea. Mfano, kuna watu ambao hawawezi kulala bila kuwa na air condition, AC. Kuna wengine wanakwambia mimi bwana, kwangu lazima niwe na spray, lazima niwe na air fresh, lazima niwe na kitu fulani, bila kujua ya kwamba wanachafua hewa ya ndani, bila hapana nukia vizuri, kumbe anajua taratibu. Nini ambacho mnahisi kinasababisha zaidi kwenye uchafuzi wa hewa ya ndani?
Sababu kubwa ambayo ninaiona, yani tukiachilia mbali visababishi hivyo ambavyo tumekwisha kuvieleza hapo mwanzo, katika jamii tunayoishi, jamii ya utandawazi, wengi tunaona kwamba tunapaswa kuishi maisha ya kisasa, maisha ya utandawazi, maisha ambayo yako ya level fulani. Sasa hicho ndicho kinachotuathiri, kwa sababu mimi nitahitaji nyumba yangu iwe na air freshener pale ambapo ninahitaji kwamba niwe na harufu fulani hivi, mtu akiingia, wageni wakiingia wakute nyumba yangu inanukia, nahisi ni vizuri. Lakini mwingine hawezi akalala pasipo AC.
Ni kweli.
Na maofisi mengi tunapoenda, hata vyuoni, ofisi nyingi sana, watu wanapenda hali fulani hivi ya ubaridi. Hasa tukiangalia katika jamii ya Dar es Salaam, kipindi cha joto hawezi mtu akaishi pasipo AC ndani ama feni na mambo kama hayo. Na kimsingi maisha ambayo tunakuwa tukiyaona kwamba ni mazuri, kumbe ndiyo hayo yanayokuja sasa kutuletea hivyo visababishi vya ndio.
Matatizo. Mnahisi utandawazi unaweza kawa sababu ya kusababisha uchafuzi wa hewa ya ndani? Mbali na hilo, lakini vile vile tuzungumzie mabadiliko ya tabia ya nchi. Tabia ya nchi inabadilika, inasababisha joto linaongezeka. Joto likiongezeka, moja kwa moja lazima watu watataka AC ndani.
Ndio.
Watu wakitaka AC, maana yake mazingira nayo unakuta mimea itakuwa haikui vizuri. Mimea ikiwa vizuri, ile hewa nzuri, hewa ya asili itakuwa haipo. Kwa lazima tutapiga na spray ndani, lazima tutafanya vitu fulani. Kwa hiyo swali langu hapo ni kwamba utandawazi unaweza kusababisha uchafuzi wa hewa ya ndani, lakini vile vile mabadiliko ya tabia ya nchi, na ni kwa namna gani?
Mabadiliko ya tabia ya nchi yanaathiri kwa namna ifuatayo. Kwa mfano, nikichukulia mfano mzuri kwa huu mkoa wa Dar es Salaam, ni mkoa ambao unapata tabu sana kwa sababu ya joto. Na kuna watu wengi ambao pia wanaathirika. Kuna watu wengine ambao wana matatizo ya ngozi ambao joto kwao halihitajiki na kadhalika na kadhalika. So inapotokea kama hivyo, ni vyema zaidi kwamba badala ile mtu kuchagua kutumia labda kama ni perfume au spray fulani kwa ajili ya kuweka harufu ndani, ni vyema kufungua madirisha ili upate hewa, yani ile
Halisi hewa yenyewe,
hewa fresh ambayo haina nanili. Yani sawa, hewa ya nje nayo pia inakuwa ina vitu vichafuzi vyake ambao vipo, lakini sio sawa na hewa ya ndani. Kuna baadhi ya sehemu ambazo mtu ukiingia hewa inakuwa ni nzito sana. Yaani ukienda ile kama mtu, kwa mtu ambaye ametoka nje afu akaingia ndani ndo anaweza akasema tofauti na mtu ambaye amekaa pale pale ndani. So mabadiliko ya hali ya hewa nayo pia yanachangia. Ila kwa ajili ya kusaidia hilo tatizo ni vyema zaidi mtu akafungua kama na madirisha akafungua, asiache chumba kimefungwa. Au kama yupo sehemu ambako anaweza pia atakaacha mlango wazi kama anaona madirisha hayatoshi, aache kwa muda fulani ili kuweza kuruhusu hewa pia iingie, kuwe na mzunguko wa hewa.
Ingie.
Tofauti na kuacha tu hewa ya pale pale ndani, labda tuseme na kutaka kubakiwa na AC na feni.
Joyce, utandawazi nao ni sababu?
Utandawazi kama hapo nilipokwisha kusema mwanzo kwamba watu wanapenda kuishi maisha mazuri. Nafikiri hata wewe unapenda kuishi maisha hayo.
Hata wewe unapenda.
Ndio. Napenda, siwezi nikalificha hilo. Katika utandawazi ama dunia ya sasa tunategemea kwamba tukija ofisini kwako tukute air condition. Kwamba kuna kiyoyozi. Kwenye magari tunapokuwa tukipanda ni ndani pale. Ndio. Yaani ni bado tutahitaji kiyoyozi ili kupata hewa ambayo sisi tunadhani kwamba ndiyo hewa nzuri. Na pia kadri namna ambavyo dunia inaendelea, ndio spray zipo. Zamani sidhani kwamba mabibi na mababu zetu walitumia hivyo vitu. Lakini leo hii utandawazi umetuletea hayo mambo kwamba unapoingia kwenye dressing table ya mtu unakuta pale chupa mbalimbali zenye rangi fulani zinazovutia, ambapo ukibonyeza hivi inakupa harufu fulani hivi.
Zamani ilikuwa hamna. Harufu hii.
Kwa hiyo mtu anaona ile moja haitoshi, anasema nikichanganya na hii nitapata harufu ambayo ni nzuri.
Naitaka.
Kwa hivyo anapokuwa akijipulizia namna ile, anakuwa anavuta ile hewa. Ile hewa lazima itamletea matatizo. Yawezekana sio leo, yawezekana asione mabadiliko hayo sasa, lakini baadaye mabadiliko hayo yapo. Pamoja na hizo air fresheners ambazo tunatumia katika masebule yetu, pamoja na katika vyoo mule ndani kunakuwa na harufu fulani hivi ili kuzuia ile harufu mbaya chooni. Mtu anaamua kuweka ile iko kama in form of vidonge, mfumo wa vidonge, lakini nyingine tu ni ya kusugulia choo, ile dawa inakuwa na harufu fulani ambapo yes, inakuwa inaweka hewa ya mule ndani kuwa na isipate harufu mbaya, lakini sasa athari za upande wa pili ndizo hizo.
Tuje sasa kwenye hizo athari ambazo zinapatikana kutokana na hayo matumizi ya hivyo vitu ndani ya majumba.
Ndio.
Je, athari zinakuwa ni zipi za afya? Mnasema ni za afya.
Ndio.
Kwenye mwili kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikaathirika: kifua, kichwa, pua, miguu inauma kwa sababu ya spray labda.
Ndio. Ndio.
Nini ambacho kinakuwa ni athari kubwa zaidi ambayo huwa inapatikana kutokana na uchafuzi wa hewa ya ndani?
Asante. Athari zinazotupata sisi naweza nikaziweka katika makundi mawili. Kwanza niweke wamama wajawazito pembeni, alafu kisha tuweke hawa ambao jamii nyingine iliyobaki. Mama mjamzito anapata madhara pale ambapo anakuwa akivuta ile hewa kwa kiwango kikubwa ambacho sasa kimeshaanza kumletea madhara. Kwanza anaweza akaharibu mimba, ile mimba inaharibika, mtoto anaharibika mule tumboni, ndio, na hatimaye atakufa. Ile inaitwa stillbirth. Na tunaweza tukasema kwamba athari nyingine ni atazaa mtoto kabla ya wakati. Kabla ya wakati anakuwa anajifungua kabla ya miezi 9. Hicho kitu kinaweza kikatokea. Athari ya tatu ni mtoto kukua pasipo ile kilo inayohitajika ndani ya mwili wake. Ina maana sasa athari hizo zote zikishamkuta mtoto tayari tunaitema kwamba ni athari kwa mama wajawazito. Hilo ni kundi A. Kundi B sasa, hawa ni watu ambao tayari wameshaanza maisha yao kuanzia pale utoto mpaka uzeeni. Madhara ambayo tunayapata, tunapata pumu, asthma. Hicho kitu kimekuwa kikiwakumba sana wengi, watoto wakubwa, kimekuwa ni jambo la kawaida sana siku hizi kwamba huyu mtu ana asthma, mimi nina asthma. Hicho kitu kimekuwa ni kawaida sana, ni kawaida sana hiyo pumu.
Kawaida.
Cha pili, mtu anakuwa anapata ugumu katika upumuaji. Yaani mtu akiwa kwa mfano kwenye msongamano wa watu wengi anakuwa anaona kwamba hewa hii ni nzito, yani anakuwa anapata ugumu katika nini? Katika upumuaji. Athari nyingine ni kwamba mtu anakuwa anapata cardiovascular complications. Nimesema kitaalamu kidogo, lakini hiyo inahusiana na masuala ni masuala ya mishipa.
Kitaalamu au Kiingereza?
Mishipa ni mfumo mzima wa damu tuseme, kwa sababu ile hewa tunayoivuta mwisho wa siku inaenda kwenye nini? Kwenye damu. Kwa hivyo sasa madhara yanapokuwa yanafika kule, hiyo ndio inaita cardiovascular complications. Ya, naweza nikasema kwa hayo machache.
Na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tunazidi kusonga mbele na kipindi cha Mazingira ni Uhai. Tunajadili kuhusiana na swala zima la uchafuzi wa hewa ya ndani. Tumeona visababishi, sababu, lakini vile vile namna ambavyo watu wanaweza kuathirika kutokana na uchafuzi huu wa hewa ya ndani. Tunapoelekea kumalizia, tuje kwenye sasa nini kifanyike, kwa sababu tumeshaona sasa magonjwa yanatokea, watu wanaumwa, watu watakufa. Nini kifanyike kikubwa zaidi? Watu waache kutumia spray, watu wasiwe na air fresh kwenye majumba yao, watu wasiwe na air condition kwenye ofisi zao, au nini kikubwa zaidi kinatakiwa kufanyika? Maua.
Okay. Kinachotakiwa kufanyika Ni vyema, kwa mfano labda niende kwa kitu kimoja kimoja. Kwenye ishu kama ya spray, kwa mtu ambaye tuseme anaweza kwenda kupulizia spray nje, ni vyema kaenda kupulizia nje.
Yaani unatoka ile asubuhi unajipulizia nje afu unairudisha ndani afu unaondoka.
Kama unaweza kufanya hivyo au kama utafanya hivyo ndani, basi ni vyema usipulizie kiwango ambacho kitazidi. Kuna kiwango ambacho mtu akipulizia kweli kinazidi. Lakini kwenye ishu kama hii tuseme ya ACs, ACs ni vizuri kama vile zikiwa zinafanyiwa marekebisho na matengenezo kila baada ya muda fulani. Kwa sababu ukiangalia hata kama vile feni, kuna muda kama ukichunguza unakuta zinakuwa zimekusanya uchafu. Kwa hiyo ni vyema vile zikawa zinaangaliwa, zinatengenezwa kila baada ya muda fulani kwa ajili ya kuepusha kusambaza vijidudu pia, sio vumbi tu na vijidudu. Lakini pia katika baadhi ya maeneo ambayo inawezekana labda tuseme kufanya kazi katika maeneo tofauti tofauti ambayo itapunguza labda msongamano wa watu na msongamano wa kazi, ambayo itasaidia hata kama ni vumbi, kama ni hewa, tuseme labda katika tuseme nini viwanda tuseme kama labda vya rangi, viwanda sijui vya mbao, kama inawezekana kufanya kazi katika maeneo tofauti ambayo itapunguza ule msongamano wa watu pamoja na uchafuzi ule wa hewa, ni kuwe na namna ya kuweza kurekebisha yale maeneo, ni vyema zaidi kuliko kufanya kazi sehemu moja. Na kwa wale ambao tuseme labda wanafanya kazi na wakawa wanapata athari ndogo ndogo, tuseme kuumwa kichwa, kupata mafua, kifua cha hapa na pale, anapopata muda wa kupata kupumzika, aende akapumzike ili kupata ile hewa safi kwa ajili ya kuondoa hata kama ni vumbi ambalo limeingia kwenye mfumo kwa kipindi kile.
Joyce, tumalizie kwako.
Asante. Katika ujenzi wa nyumba madirisha yapaswa kuwa makubwa ili kusudi kuwezesha kitu kinaitwa ventilation, kwamba hewa ya ndani inaweza ikatoka nje na hewa ya nje safi inaweza ikaingia ndani katika ujenzi huo.
Ingia ndani.
Pia tukiangalia katika upandaji miti, nafikiri miti huwa ina namna ambavyo inachangia katika kuweka hali ya hewa ikiwa nzuri. Ndio. Kwa hivyo ile miti tukiipanda ikizunguka nyumba zetu, sasa kama ni asubuhi tumefungulia madirisha na milango iko wazi, kwa hiyo unakuwa na mbadilishano wa hewa. Ndio. Lakini kwa kitu kingine ambacho ningeweza kusema na kushauri wananchi wote na kila mmoja anayenisikiliza ni kwamba tunapenda kupikia ndani. Sawa, tunapenda kupikia ndani.
Watu wasimuone mtu.
Usione kwamba nakarangiza, lakini nafikiri ni busara zaidi kwamba kama unajua una jiko la mkaa, kama unajua una jiko la mafuta, pikia nje. Kwamba hata kama ukija ule moshi ndio unakuja, lakini unakuwa huru kwenda sehemu nyingine, lakini sio ndani.
Kwenda sehemu nyingine.
Lakini wengi wanapenda kwamba ndani kwangu panukie chakula fulani ama fulani asinione, japo sio kwa sana, lakini nafikiri kupikia nje ni busara zaidi. Ndio. Kwa hivyo itakuwa njema.
Niwashukuru sana kwa kuwa nami hapa katika kipindi cha Mazingira ni Uhai siku ya leo.
Asante.
Niwatakie majukumu mema na ni matumaini yangu watu wengi watakuwa wamejifunza kutokana na hiki ambacho tumekizungumza siku ya leo. Na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, hivi ndivyo ambavyo tunamaliza kipindi hiki cha Mazingira ni Uhai. Kikubwa zaidi tumezungumzia juu ya uchafuzi wa hewa ya ndani. Matumaini yangu umeweza kubarikiwa na kujifunza zaidi kuhusiana na uchafuzi wa hewa ya ndani. Jina langu naitwa Samuel Paul, kwenye kamera Abishagi Mpoki, lakini mchanganya picha Loina Edward. Mungu akubariki mtazamaji unapoendelea kuitazama Nuru Ibadilishayo Maisha, Hope Channel Tanzania.